Tukio hili limetokea katika makutano ya barabara ya Kenyatta na Kinondoni. Askari wetu walikuwa kazini pale.
Jamaa huku mimi unaona alivyo kando ile.
Wakiwa kazini pale alikuja mtu mmoja akawashambulia askari hao kwa silaha aina ya bastola, lakini baada ya kuwashambulia na kuanguka, basi alichukua bunduki zao mbili na akaanza kufanyia kurusha risasi ovyo kuelekea ubalozi wa Ufaransa.
Nikirudi hapa mimi atanichana. Nani hebu rudi nyuma nani? Hiyo simu jamani, simu.
Alipofika eneo la ubalozi wa Ufaransa, kuna kibanda pale, akana jihami kwenye kibanda huku akiwa anafyatua risasi ovyo. Katika tukio hilo basi tumepoteza askari wetu watatu, lakini kuna mtumishi wa kampuni ya ulinzi wa SJ naye pia amepoteza maisha. Lakini pia kuna watu sita ambao ni majeruhi wanaendelea matibabu katika hospitali yetu kuu ya Muhimbili. Taarifa zaidi tutaendelea kupeana kwa jinsi muda unavyokwenda. Hiyo ndio hali halisi ilivyokuwa.
Afande, amebaini ni kwa nini huyu mtu labda anafanya hivyo?
Ni mapema sana kuweza kusema ni kwa nini amefanya vile. Uchunguzi utabaini. Tumeshaanzisha timu ya upelelezi na muda si mrefu tutakamilisha. Kwa hiyo kama kuna mwingine yote ambaye labda ana mahusiano na mtu huyu, tuna uhakika kwamba shughuli itafanyika na ukweli utapatikana.
Afande, kuna baadhi ya clips zinasema kwamba ni mkazi wa Upanga hapo, labda hilo mshalijua.
Sisi ni raia au si raia? Na kama ni raia, jina lake ni nani na anaishi wapi? Na kama anaishi wapi, lengo lilikuwa ni nini? Na je, ana wenzake wanaoshirikiana naye kwenye haya? Haya yote yatakuwa revealed kwenye upelelezi. Tanzania wachukie uhalifu, wachukie uhalifu na kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, kuwapa taarifa za wahalifu au watu ambao wanawahisi wanaweza kaenda kuwa wahalifu. Lakini pia tukio hili kwa sababu limetokea katika macho ya wengi na picha hizi zimeonekana, inawezekana kuna watu ambao wanamfahamu mhusika, watusaidie kumidentify. Kumidentify maana yake itatusaidia na sisi kuharakisha upelelezi na kufika mwisho wa siku. Hakuna mbadala wa maisha. Kwa hiyo kila Mtanzania mwenye uwezo au uwezo wa kulinda maisha ya mtu mwingine ni vizuri atoe ushirikiano huo, hasa kwa kushirikiana na vyombo.